Sisi kwa pamoja, pamoja na wadau wa elimu kutoka jimbo la Segerea, lakini pia na wananchi wapenda maendeleo kutoka jimbo la Segerea, tunachukua nafasi hii kwa umoja wetu kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kitu ambacho amekifanya kwa kutuletea pesa ambayo ni bilioni 1 milioni 720 katika jimbo letu la Segerea. Mimi nimekuwa kiongozi au nimekuwa mwakilishi wa wananchi katika miaka yangu 6, hatujawahi kupata kiasi hicho cha fedha. Ni nyingi sana ambazo ametuletea kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Tulikuwa tuna upungufu wa vyumba 125. Sasa hivi tunajengewa vyumba 86. Kwa hiyo mnaweza mkaangalia ni kiasi gani kwamba upungufu sasa wa madarasa utakuwa umekwisha. Kwa hiyo tumeona pamoja na kutembelea, pamoja na kuzunguka, lakini tumeona itakuwa ni vizuri tuje tumshukuru kwa niaba ya wananchi na watu wapenda maendeleo. Kama nilivyosema, tumezunguka jimbo zima, tumeangalia madarasa yote ambayo yanajengwa katika jimbo letu la Segerea. Tumekuta madarasa yote yako kwenye hali nzuri, yani wako katika umaliziaji. Kwa hiyo tunaamini kabisa, kwa sababu tumeona, tunaamini kwamba itakapofika tarehe 10 au tarehe 15 katika jimbo langu hili la Segerea madarasa mengi yatakuwa yamekwisha, yatakuwa yamemalizika kujengwa, na ndicho hicho ambacho Mheshimiwa Rais wetu anakitaka kwamba itakapofika 2022 wanafunzi wote waweze kuingia darasani. Isije ikawa na kuna ile awamu ya kwanza na awamu ya pili, kwa sababu kama unavyojua watoto wetu anajua amefaulu, alafu tena akiambiwa wewe utaingia awamu ya pili kidogo inampa shida. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana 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 kwa hilo. Utekelezaji wangu wa miradi ya maendeleo, mfano kwenye masuala ya miundombinu, tuna barabara ambazo tayari zimeshaanza kujengwa kwa sababu tuna taasisi mbalimbali, tuna watu wa DMDP, tuna TARURA, lakini pia tuna TANROADS. Kwa hiyo kama kipindi cha nyuma nilikuwa nafanya ziara kwa ajili ya miundombinu. Nafikiri kama utakuwa ni mfuatiliaji umeona kwamba kuna barabara nyingi ambazo zimeanza kujengwa, lakini pia kuna barabara nyingi ambazo za vumbi zimeanza kuwekewa kifusi na watu wa TARURA. Lakini tuna mradi mkubwa ambao unakuja ambao ni mradi wa bonde la mto wa Msimbazi ambao tayari na wenyewe linaanza kujengwa. Kwa hiyo katika mwaka wangu huu mmoja ambao ninaenda kumaliza, Mungu akinisaidia kumaliza vizuri, nafikiri tutaenda vizuri katika miradi ya miundombinu, lakini pia afya. Pia kuna pesa ambazo tuliletewa katika jimbo letu kwa ajili ya kupandisha hadhi ya vituo vya afya, lakini pia kuna pesa ambazo tumeletewa kwa ajili ya kujenga zahanati. Kwa hiyo kwa kiupande wa maendeleo katika jimbo la Segerea kwa kweli tunaenda vizuri, lakini pia pamoja na hayo na ukopeshaji. Kwa hiyo tuko vizuri na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu ambaye anafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba majimbo yanaendelea, wilaya zinaendelea, lakini pia na mikoa yetu inaendelea.